Makofi kwa Mheshimiwa Ichung'wah.
Asante PS, Your Excellency the President, our Deputy President, observing all protocols, na vijana wa Meru, Tharaka Nithi na Embu, hamjambo. Yangu yatakuwa machache, ni kuwajulisha wabunge ambao tuko nao siku ya leo, na nitawauliza kwa heshima tuanzie na wajumbe wa serikali gatuzi, MCAs wetu wa kaunti zote tatu, tafadhali tusimame. Hao ndio MCAs wetu wa Meru, Tharaka Nithi ambao wameweza kufika, tuwapigie makofi. Niulize wabunge wa bunge la kitaifa kwa heshima tuweze kusimama sote, na nitaanzia upande wangu wa kulia. Hapo tuna mbunge Shadrack Mwiti wa Imenti South. Next to him ni Mheshimiwa Leo wa Muthende, yule wa UDA ndiye huyo, Mbeere North. Next to him is Mheshimiwa Dan Kili, Igembe Central. Anafuatwa hapo na Mheshimiwa Sir George Murugara, Tharaka. Mheshimiwa Mpuru Aburi, Tigania East. Mheshimiwa Kirima ndiye huyo hapo. Mheshimiwa John Paul, kijana wa kazi, mama wetu wa kaunti ya Embu, Mama Daboen Pamela Njoki. Tuko na Mheshimiwa Rahim Dawood, who is our host MP here today. We have Mheshimiwa Kareke Mbiuki, baba yao, Mheshimiwa Mara, mama wetu wa kaunti ya Tharaka, Mama Susan Ngugi. Tuko na kijana mchapakazi wa Chuka Igamba Ng'ombe, Mheshimiwa Pato. Tuko na Mheshimiwa Taitumu, Igembe North. Pia tuko na senators tukiongozwa na Senator Gataya wa Tharaka Nithi County. Tuko na Senator wa Meru ambaye pia ni Deputy Speaker wetu, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Tuko pia hapo nyuma na Deputy Governor wetu wa hapa nyumbani Meru, ndiye huyo. Asante. Sifikiri ni kuna mtu nimeacha. Mheshimiwa Rais, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza kukupongeza kwa hii program ya Nyota. Na Mheshimiwa Rais, wakati miaka 2 ulichukua hatamu ya uongozi na ukatuambia vile uchumi wa nchi yetu ulikuwa, ukatuambia utaanza na kuunda miundo msingi ya uchumi wetu wa kitaifa. Kisha baadaye tutakuja kwa huu uchumi wa mwananchi, uchumi wa vijana na mambo ya kuweka ajira kwa vijana. Nishukuru sababu, Your Excellency, over the last 2 years, you have stabilized our economy by dealing with the macroeconomic issues. And now, today, through this program of Nyota, we can see you addressing the microeconomy of our country by addressing the needs of these youth and entrepreneurs, youth entrepreneurs of our nation. And Your Excellency, hii program wakati iliitwa Nyota, na nyota ni star kwa Kiswahili. Hawa ndio nyota ambao wataangaza uchumi wetu wa kitaifa siku zijazo. That this, Your Excellency, are the stars of our economic growth today and in the future. And I want to take this opportunity to wish you well. As mumeambiwa na PS Susan Mangeni, pesa ambazo mtapata siku ya leo ni pesa ambazo kwa njia kubwa zitaweza kubadili maisha yenyu, and we are hopeful ya kuwa siku zijazo nyinyi tu hamtakuwa wafanyi biashara mashuhuri, mtakuwa pia ni waajiri ambao mnaajiri vijana wengine wetu wa taifa, ili tushirikiane na nyinyi pamoja kwa kazi ya ujenzi wa taifa. Sasa kusema mengi zaidi ya hayo, nataka nichukue nafasi hii nimwalike waziri wetu wa Cooperatives and MSME, Mheshimiwa wetu Waziri Wycliffe Oparanya aje aseme machache na atujulishe mawaziri wengine walioko. Tumpigie Mheshimiwa Oparanya, waziri wetu, waziri ambaye pia ni nyota, nyota wa kitaifa. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri wenzangu, Vijana na wananchi kwa jumla.